Twende kule. Funga. Funga hiyo.
Chomeka. Hiyo ni ile ya mama.
Eh, wewe tulia.
Hiyo ni ile ya mama.
Najua jinsi ya kuchanganya.
Sasa mimi siwezi kushika.
Ah ah. Hii.
Ile cha kuweka nyuma. Umeiwasha.
Juu, juu. Nyuma. Anakuja.
Shamba unanunuaje? Sio kweli, sio kweli. Kwa mkulima sio kweli, sio kweli. Na karanga nikirudi tutaonana. Na mchele unauzwaje? Kwa kilo? Wewe mpunga unanunuaje? Kwa kilo 50. Au gunia ile 120 kilo ngapi ziko mle? 100. Eh? Debe saba kilo ngapi? Tuseme kilo 70. Wanapima kwa debe. Unagonga bei zako bwana. Asante. Kidebe hichi kisado shilingi 10,000 hiki. Ah, kwa kilo nikitaka 3,000 kwa kilo. Kwa hiyo hizi kilo ngapi? 3. Awe. Hamna vibovu chini huko. Haya bwana. Odi odi. Odi odi. Jamani wenyeji mnakula? Haya. Yuko wapi mwenye duka? Ni wewe hapo. Nikitaka wali na nyama shingapi?
Wali bado sijaivisha.
Ukiivisha shingapi?
1500 wa maharage, wa nyama 2000.
Ala. Chai kitaka nishibe?
Chai ukitaka ushibe.
Eh.
Chai na chapati na supu.
Ehe.
Na maharage pia.
Shingapi hiyo?
Maharage 300.
Na maharage 500 au yote?
Hapana, sio yote.
Sasa hiyo yote inakuwaje?
Yote. Mpaka ushibe yote. Kuanzia 2000.
2000 chai tu asubuhi.
Chai, supu, maharage.
Ala eh. Biashara ikoje?
Biashara sasa hivi imekuwa.
Kwa nini? Mbona watu wengi sokoni?
Watu wengi, upatikanaji wa hela umekuwa.
Kwa nini? Watu si walishavuna? Hela imeenda wapi?
Hela. Sikujua hela ilikoenda.
Haya bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ili biashara ikue, wewe unahitaji ungepata nini? Ungesaidiwa nini?
Mimi naomba biashara ili ikue, patengenezwe vizuri
Hapa pahali hapa.
ama hapa hivi.
Nataka kumkamata mbunge wako hapa. Naye pembeni hapa.
Pia mtaji.
Mtaji kama shilingi ngapi?
Unitosheleze mtaji kama laki.
100,000 tu. Sasa mimi nitakupa 500,000. Uanzie, si ndio? Alafu kutengeneza hapa mbunge amesikia. Sasa mimi nakupa huo mtaji, sawa? Haya, haya, asante. Ujambo mama. Mbona mrembo sana? Marahaba, inaelekea biashara nzuri. Mbona mama mrembo anauza kinani hiki?
Sina mtaji.
Huna mali yote hii huna mtaji?
Hamna mama.
Au umesikia wivu mwenzio nimempa mtaji?
Hamna.
Basi naye nitakupa 300,000, sawa?
Haya, asante mama.
Haya, ehe, nyanya unauzaje?
Nyanya nauza 500.
500 kwa kifungu. 500 hizi?
Ndio.
Haya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mafungu 10 haya, si ndio? Nikianunua wateja wako watanunua nini sasa? Au nazo nyingine?
Nazo nyingine.
Haya, funga yote haya hapa 10. Na kwa shilingi ngapi?
Inakuwa 5,000.
5,000. Haya, funge basi yote 10, sawa? Alafu nyanya mchuzi si unapikwa na vengine? Weka na hivyo vitunguu na karoti kipakiti kimoja, alafu utaniambia hela yako, sawa? Haya, asante. Wauza samaki. Hali zenu? Samaki wanauzwaje? Marahaba. 1,000 mmoja. Watoto watakula kweli? Huu samaki 1,000? Watoto watano nyumbani kwangu wanakulaje? 5,000 samaki tu. Sina unga wa ugali hapo, sina vitu vya mboga. Nyie mmechukua wapi samaki? 850. Kariakoo ya Dar es Salaam ya hapa. Na hapa kuna Kariakoo. Sasa huyu akiwa 1,000 huyu. Tabora kukaliki, bora nirudi zangu. Sasa mimi nitakula kweli leo hapa? Hakukaliki Tabora. Sasa mheshimiwa mbunge, inakuwaje sasa mambo haya?
Naam. Samaki, mostly samaki kwa sababu wanatoka Mwanza. Wanatoka Mwanza, kwa hiyo wanakuja hapa. Kwa hiyo unakuta mkononi imeshavuka kwa zaidi ya traders mmoja, wawili, watatu mpaka kuja kumfikia huyu amekaangwa.
Okay.
Na kwa culture ya sisi huku, mtu anakuja kumchukua samaki wake wa 1000, ananunua ugali, anakula ugali na samaki aliyekaangwa.
Kama 2,000 hivi tayari lunch imeenda na maharage pembeni.
Mbili ndio amepata lunch yake na maharage kidogo basi.
Haya kina mama. Mambo mengine ili biashara iende vizuri. Hapa mbunge yupo anasikia. Mimi nitambana tu mbunge. Jengine. Mtaji tajiri mnauza pesa zote hizo. Si ndio biashara? Unakopa, unafanya biashara, unarudisha, si ndio? Mnalilia na hali. Sasa mimi nitawasaidia. Mko wangapi? 6. Mko 6. 10 wapo. Sasa mna shida sana. Mnakosa mtaji. Sasa mtizama huyu baba mwenye kikofia huyu, hebu muoneni. Mmemwona eh? Huyu baba atawarudia huyu. Haya, asante. Mheshimiwa, tunarudi. Huyu baba atawarudia. Haya. Naona kuna hali zenu, ngoja nikae kidogo. Hali zenu jamani. Hamjambo.
Unauzaje kahawa? Mi nimefunga leo bahati mbaya.
Hongera.
Biashara inaendaje ya kahawa?
Biashara ngumu mama.
Kwa nini ngumu? Si watu wanakunywa kahawa?
Sasa yani kwa wengi sisi wauzaji, hapo wateja ni wale wale. Tunavumilia hivyo hivyo, huwezi hata kuishi tu mambo mengine.
Sasa mbona umependeza, unang'ara mpaka uweze hata
Naoga, rais wangu. Nataka nichakae, nataka nisioge, nitakuaibisha.
Kwa sababu mambo mazuri. Ehe, mnaniambiaje kina mama?
Yaani tunaomba tu, yani tuwezeshe.
Mwanamke naoga. Wanasema kuna changamoto hii, tukipata hii itatusaidia, itatufikisha hapa.
Sasa mimi na changamoto pia mtaji, mheshimiwa, kama ningeona hiyo kazi ningeiacha. Mimi mzoefu wa kuhangaika,
Sasa kama mtaji ungepata, ungeacha hii kazi, ungefanya ipi? Hii ndio nyepesi kabisa ya kahawa, ungefanya ipi?
lakini sasa imeshakuwa hamna. Ukiuza 5,000 6,000 unaitumia inaisha, kila siku naanza mwisho mwanzo.
Sasa wewe kazi ya kukupa 10,000 kwa siku utaitoa wapi? Mi hapa silipo 10,000 kwa siku.
Nikiwa na mtaji nitaipata, nikiwa na mtaji nitaipata kazi ya kufanya eh?
Utafanya nini kwa mfano? Utafanya nini kwa mfano?
Kwa mfano nitanunua mpunga, nitakoboa, nitauza mchele eh.
Kumbe unataka mtaji mkubwa.
Nikianzia hata gunia 5 sio mbaya,
Gunia 5 zinauzwa shilingi ngapi?
500,000 tu, laki laki eh.
500,000. Laki laki gunia.
Eh.
Haya bwana. Mimi sina pesa, lakini nadhani kuna mtu hapa. Hebu kijana wewe njoo. Huyu mdogodogo huyu. Msikilize huyu mama anachosema. Anasema akipata 500,000 gunia 5 anaanzia biashara vizuri. Kwa hiyo si umeshakiona kibanda cha kahawa hichi? Haya utarudi baadaye. Haya. Huyu mjukuu atakuletea.
Haya
Atakakozipata anajua yeye, mimi sijui.
haya haya, nashukuru kwa kauli yako,
Jamani asanteni. Haya, asante kina mama.
nashukuru kwa kauli yako mheshimiwa.
Haya, asante.
Maiki hapa, maiki.
Utarudi. Utarudi uje kutoa mtaji hapa. Haya jamani, asanteni. Tulikuwa tunaangalia soko kidogo, kama inawezekana tufanye maboresho kidogo. Haya, asanteni sana.